Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni zile super exclusive interview, na kama unavyojua sasa hivi Dogo Rema ndio habari ya mjini, lakini tukasema tuanze kuingia ndani kabisa, ni tuchimbe yani kwamba kwa nini inakuwa hivi, na tukasema tuingie ndani zaidi ili kufuatilia kwamba chanzo cha Dogo Rema mpaka kuja kumfikia Dotto Magari na kuweza kuwa mkubwa kama tunavyoona sasa hivi anazidi kufanya vizuri, anatambulishwa kwenye majukwaa makubwa, video zinazidi kutrend sana. Sasa hapa leo tuko na mtu ambaye ana historia ya awali kabisa ya Dogo Rema. Ehe, si mwingine atakuja kujitambulisha hapa. Bana bwana brother, anakuaje?
Safi safi, niambie mzee wangu.
Unyama ni mwingi.
Unyama wa kutosha.
Okay, hebu tuambie bana, kwa Mtanzania ambaye anatazama hapa, jitambulishe majina yako.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Fredi almaarufu kama Chongolo, napatikana Tambu Motors hapa.
Okay.
Ndio.
Chongole, hebu tuambie ukweli. Ilikuwa vipi na Dogo Rema ilikuwaje mpaka akaanza kufikia Dotto Magari? Hebu tupe ule mkanda halisi, ule mkanda wote.
Cha kwanza nadhani ni juhudi zake yeye mwenyewe msanii, kuwa na uhitaji ule, na katika kuhangaika, si unajua mtu unapokuwa unahangaika unakuwa unajaribu, ngoja nijaribu hapa labda ndatoka, nijaribu hapa ndatoka. Kwa kwenye mahangaiko yake Rema kajikuta kafika kwa Dotto, basi na Mungu kabariki, ndio hivyo kama mnavyomuona Dogo Rema.
Kwa hiyo ilikuwaje yani mpaka akafikia kwa Dotto? Hebu tupe ile historia, maana sio unajua vitu vingi sana, unajua siri nyingi sana za Dogo Rema. Hebu tuambie ilikuwaje kwaje, ni tupe ule mkanda halisi wa Tanzania wajue ilikuwaje.
Ndo narudi tena pale pale kama nilipoanzia mwanzo. Cha kwanza kabisa ni juhudi zake. Ujue kwenye maisha siku zote, cha kwanza inatakiwa uamini kile unachokifanya. Kwa hiyo Dogo Rema yeye aliamini kwamba mimi mziki huu ninaofanya unaweza kunifikisha mbali. Kwa katika kuamini hivyo akawa anahangaika kutafuta nini sponsor. Kama unavyosikia mwenyewe alijaribu, alienda kwa Chino. Anko Chino kidogo hakumuelewa tuseme. Na mtu aliyempa mwanga wa kuja kwa Dotto ni Chino. Rema alivyoenda kwa Chino, Chino kamuangalia akaona hapana, hapa pazito hapa. Huyu mtu kwa jinsi alivyo labda ngoja nimtafute mtu ambaye anaendana naye. Ndo Chino kamnyoshea, bana Rema, hebu nenda kajaribu kuhangaika na Anko Dotto. Na Chino na Dotto kama unavyojua wanafahamiana, ni watu wanaojuana. Mshaona. Kwa Chino akaamini yeye kwa roho alionayo Dotto anaweza akamsogeza nini Rema. Kweli Rema kaja hapa ndo kama hivyo unavyoona.
Okay, unasema kwamba alienda kwa Chino.
Ndio.
Alivyoenda kwa Chino akaambiwa aende kwa Dotto Magari.
Ndio.
Sasa Chino anamwambia aende kwa Dotto Magari kwamba Dotto Magari anaimba muziki au kwa nini? Sijaelewa hapo.
Chino na imani atakuwa akulizika labda na uwezo wa Dogo Rema. Akulizika na uwezo wake kwa sababu Chino si unaona ana manage pale, ana vijana kama wale kina Dogo Sergeant, ana watu pale kina Dogo Noma wapo. Kwa in short Chino hakuuelewa ule uwezo wa Dogo Rema.
Okay.
Lakini bado mwisho wa siku kitu tunachomshukuru Chino, bado alimpa mwanga Dogo Rema, akamwambia nenda pale. Kwa sababu mtu mwisho wa siku mtu aliyemdirect Dogo Rema kwa Dotto ni Chino pia.
Kwa
Kwa mchango wa Chino bado tunarudi pale pale, bado pia upo.
hiyo yaani nataka kujua kwamba kwa hiyo ina maana Dogo Rema mtu wa kwanza kumfuata alikuwa ni Chino.
Ni Chino ndio, exactly.
Alivyoenda kwa Chino, Chino ndo akamkataa.
Chino hakumkataa, siwezi kusema direct moja kwa moja hakumkataa, hakulizika na uwezo wake, hakumkataa.
Sasa kwa nini Chino alimwambia aende kwa Dotto Magari? Ndio nataka kujua ni kwa nini ikawa kwa Dotto Magari.
Kwa nini kama Dotto Magari? Mimi nadhani siku zote labda tufanye labda mwanga wa Dogo Rema ulikuwepo kwa Dotto Magari. Ujue tukirudi hata kwenye masuala ya imani, Mungu akiamua kitu anakuwa ameamua. Kwa hiyo bado mwisho wa siku Dogo Rema angepitia kwa Chino na imani safari yake ingekuwa ni ngumu. Lakini safari ya Dogo Rema ina maana wepesi wake uliandaliwa kwamba apitie kwa nani? Kwa Dotto. Ndio maana alivyokuja kwa Dotto imekuwa so issue. Huyo hapo mmemuona kaenda.
Okay. So alipoanza kuja kwa Dotto, nasikia kulikuwa kuna kama kumsukuma fulani hivi kwamba sogea, sijui nini, wewe wapi wewe?
Ndio. Hiyo siku zote kwenye maisha, sehemu yoyote. Sehemu yoyote ukifika ukiwa mgeni, watu kama hawakuelewi hawawezi wakakusupport. Kwa lazima hizo ukutane nazo. Lakini kitakachokufanya wewe usonge ni kile unachokiamini wewe. Kwa mimi nampa big up Dogo Rema. Sawa, alikuja alibaguliwa, alikuwa ananyanyaswa nini, anakutana na changamoto zake za maisha, lakini mwisho wa siku hakukata tamaa akakaza.
Lakini nasikia ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unamtetea sana na kuwaaminisha. Hasa nataka utupitishe hapo. Uliwaaminisha vipi na uliona nini kikubwa?
Mimi niliona kuna kitu nilikiona kwa Dogo Rema kutokana na nini?
Dogo Rema ni mtu kwanza ambaye alikuwa anaamini sana. Mimi nilikuwa najaribu, hata nilikuwa nakaa naye na namchukua maelezo, ni mtu ambaye alikuwa anaamini sana kile anachokifanya. Sasa mimi naamini mtu anayeamini kile anachokifanya siku zote anafika mbali.
Okay, tunaambiwa kwamba ilikuwa ni iliwiwa vigumu sana kuaminika kwamba Dogo Rema labda pengine anaweza akawa na kitu. Hebu tuambie ile historia. Kwanza alivyokuja alikujaje?
Dogo Rema alikuja, ujio wake kiukweli ulikuwa mgumu. Kwa mtu mwingine kumpokea ilikuwa kazi, kuanzia mavazi yake, yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa anajiweka. Kwa watu hawakuweza kumwamini, watu walikuwa na wasiwasi hata na uelewa wake. Mshanielewa? Lakini mimi nilijitahidi sana na nikajaribu sana kuongea hata na wafanyakazi wenzangu pale ofisini, bana, huyu mtu huyu tumuangalie, tutamdharau leo lakini kuna siku huyu hapa huyu tutamuheshimu. Mimi hata ofisini pale ukifika, hata vijana wenyewe nilikuwa nawahimiza, jamani huyu pigeni naye picha huyu. Kuna siku huyu atakuwa star, huyu itakuwa kazi kumuona. Kwenye chakula, kwenye kiukweli alikuwa anapitia changamoto, anaweza akashikwa mikono, akawekewa pilipili kwenye chakula, lakini mimi nilikuwa namtia nguvu, naambia Dogo Rema, wewe usijali, hizo ni changamoto zako na ukizivuka hizo utaenda tu.
Ehe. Kwa nini walikuwa wanamwekea pilipili kwenye vyakula? Hebu tuambie kwa nini ilikuwa hivyo?
Ni basi tu ni basi unajua sehemu penye vijana, kila kijana anakuwa na akili yake. Kila kijana anakuwa na akili yake. Mwingine ila sio kwamba alikuwa anawekewa pilipili kwa nia mbaya, ni kwa nia tu kama ya utani, kucheka nini. Kwanza kutana anakula pale akawekewa pilipili, sasa ile watu wanafurahia ile Dogo Rema anakula pilipili anza kulalamika, ile watu ndo wanapenda. Kwa hiyo walikuwa wanawekewa labda kwa ubaya, ni katika hali ya utani. Ndio.
Kwa na hizo pilipili zilikuwa zinawekwa Doto akiwepo au ilikuwa inakuwaje?
Sasa msanii kipindi kile hali ilikuwa ni ngumu, tulikuwa tunashinda naye hapa, wote mlikuwa mnamuona. Alikuwa naye kama naye ni kama naye tulikuwa tunaenda naye kama dalali, ila kwa sasa Mungu kamsaidia msanii huwezi kumuona tena. Saizi si wenyewe kumuona, ina maana hadi tuombe, umuombe Doto, utengeneze appointment ndo ukamuone Dogo Rema. Bila hivyo saizi umuoni. Kwa bidhaa imepanda bei, imekuwa bidhaa ghali. Ndo ninachomaanisha.
Kwa hiyo ina maana baada ya hapo sasa nini kikafuata? Yaani mimi nataka utupe yani iye the way sasa alivyokutana na Doto mpaka Doto kuanza kumwamini ilisababishwa na nini?
Cha kwanza kabisa ni roho nzuri ya Doto, naweza nikasema. Ni roho nzuri ya Doto kwa sababu Dogo Rema kiukweli alikuwa hapokeleki. Lakini Doto Mungu alivyomjalia akamjalia, watu wanafahamu. Watu ambao wako karibu ya Doto wote wengi wengi wanafahamu. Doto ni mtu mmoja sawa, ni muongeaji, lakini ukirudi kwenye upande wa roho ni mtu mmoja mwenye roho nzuri, ana roho ya huruma, ana roho ya kusaidia. Kwa hata Dogo Rema alivyokuja kwa Doto, kwake ilikuwa nyepesi kwa sababu alikutana na mtu ambaye tayari ana roho hiyo ya kusaidia.
Okay.
Doto ana roho ya kusaidia na ana upendo pia.
Kwa hiyo Dogo Rema sasa baada ya hapo sasa ndo akafahamiana na Doto na nini? Ule mkasa wote yani mpaka kuanza kufahamiana na wewe na nini? Na tuambie wewe na Dogo Rema yani mpoje mpoje yani mpaka sasa hivi.
Mimi Dogo Rema ni mdogo wangu kwanza. Kwa kwenye kuishi tunaishi tunaheshimiana kama kakangu. Kwa hiyo ni toka muda, toka zamani sababu mimi Dogo Rema sijajuana naye hapa. Mimi Dogo Rema sijajuana naye hapa. Dogo Rema kule Mbezi alikokuwa anakaa. Alikokuwa anakaa Mbezi kule, mimi ni kwa bro wangu. Yaani kwa bro wangu mimi na bro wake yeye ni majirani. Yaani ni family friend tunasema. Family friend. Kwa hiyo mimi Dogo Rema tumejuana naye toka huko. Kwa toka huko mimi ndo ni meza nikasema ni moja ya watu waliofanya Dogo Rema atoke magetoni aje duniani.
Kwa hiyo ulimtoa magetoni.
Mimi nimemtoa magetoni na kumuaminisha kwamba Dogo Rema, hicho unachokifanya utafika mbali. Ila tu cha muhimu muombe sana Mungu, kiamini hicho unachokifanya.
Sasa mbona umetueleza kwamba hapo awali kwamba Dogo Rema alianzia kwa Chino? Na wewe tena unasema kwamba ulimtoa magetoni kuja kwa.
Mimi ndo niliyemtoa magetoni na kumuelekeza kwamba nenda kwa Chino, nenda kwa Chino, kaenda kwa Chino ya kwanza akapanguliwa, akanirudia bado mimi tena. Bro wangu we, mambo kule yamekuwa magumu. Chino alichokusababu kitu alichomshauri Chino Dogo Rema mimi alikuja aliniambia. Ndio.
Kwa hiyo Chino, yeye Dogo Rema anasema kwamba Chino alimshauri nini?
Chino alikuwa Chino kwanza, cha kwanza Chino alimwambia Dogo Rema, sababu pale si unajua kwa Chino unafanywa interview, ukiweza ndo unapita. Kwa hiyo Chino alimwambia nenda, kuna vitu kaongeze ongeze urudi tena. Mshaona.
Okay.
Kwa hiyo kwenye interview ya kwa Chino ile tunaweza tukasema Dogo Rema alifanyeje? Dogo Rema alifeli. Lakini sio kwamba kwenye kufeli ndo alimfukuza, hapana, alimpa tena chance kwamba nenda kajirekebishe hichi na hichi urudi.
Kwa alivyorudi sasa ndo
Alivyorudi sasa, si unajua mtu ukiwa mtu tayari wewe mwenyewe unakuwa kuna vitu unafikiria, una malengo yako. Kwa hiyo Dogo Rema akaona hapa tena kwa nikajaribu tena bahati yangu kwa nani? Kwa Dotto Magari. Ndo baada sasa kwenda kwa Dotto Magari, basi Mungu kabariki. Mambo mazuri yalianzia baada ya Dogo Rema kuonana na Dotto Magari. Lakini Dogo Rema ukimtoa Dotto Magari nyuma pote hapo ni matatizo matupu. Ndiyo.
Na Dogo Rema alikuwa akikusimulia nini sasa katika matatizo?
Dogo Rema alikuwa anasimulia mara nyingi maisha yake magumu aliyokuwa anapitia. Unajua Dogo kakaa Ubungo yule pale. Na machokolale wa Ubungo kalala pale Dogo Rema. Kalala stendi pale, kaishi maisha magumu. Kwenye interview zake na imani mnasikia. Anawaeleza changamoto alizopitia, alikuja Dar es Salaam mambo akawa magumu, akarudi tena kwao Mwanza, akaja akajipanga upya. Lakini basi ndio hivyo, Mungu kambless saizi huyo msanii anaenda.
Wewe unaonaje uimbaji wake?
Ndio. Dogo Rema sina dauti. Kwa sababu gani? Sina dauti hata kidogo, kwa sababu moja tu labda. Dogo Rema unajua hadi saizi ana show mbili. Ana show mbili, kafanya show ya kwanza Morogoro, na imani wewe mwenyewe mtangazaji unaijua. Kaja akafanya show ya pili juzi ya chuo kutuchuo. Lakini kwenye show mbili ka perform kama msanii labda mwenye miaka 10 nyuma tunaweza tukasema. Kwa mimi eti kusema kuhusu labda kuwa na wasiwasi na uimbaji wake, labda na muendelezo wake, hilo mimi sina shaka. Mimi tunachowaahidi wa Tanzania wamsubirie. Kwa sababu wamempokea, wamsupport tu, huyu dogo ana kitu, mimi naamini hivyo. Ndio maana mimi hata hapo nyuma hapo watu walikuwa wanampinga, sio msanii sijui nini. Mimi nilikuwa sipo upande huo. Mimi nilikuwa naamini huyu msanii na nilikuwa naamini kabisa atafika mbali.
Kwa hiyo ina maana wazo la Dogo Rema kuja kwa Dotto Magari lilitoka kwako.
Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine na mimi pia nilichangia kwenye kumsukuma kwa sababu mimi nipo pale ndo ofisini.
Okay.
Ndio.
So kwa hiyo Dotto Magari sasa anatoa kauli gani kwako sasa hivi? Anakushukuru au inakuwaje?
Mimi mwenyewe kwanza, cha kwanza mjomba hana shida, mjomba mimi naishi naye vizuri. Mjomba naishi naye vizuri, mjomba hana shida, tunaweza tukasema mjomba hana shida, ni mtu ambaye hana shida. Sababu sisi wenyewe pale sawa, si unajua ofisi ni ya Isa na Dotto Magari. Kwa sisi wenyewe bado, yani sisi tunamshukuru mjomba. Mjomba hana shida.
Okay.
Ndio.
Wito wako kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Watanzania, tusapoti tu, tusapotiane kama Watanzania. Tusapotiane, tusiwe tu watu wa kukatishana moyo, kuvunjana moyo, hivyo tu.
Asante sana.
Ndio.